Sisi tumejiwekea malengo na tunayatimiza, na kwa msimu huu tumeweza kupanda miti 1,260,000 kwa lengo la kupanda miti 1,500,000, na hili ni lengo la mwaka, na tunatarajia hata mwaka ujao tutaweza kufikia malengo na hata kuzidi malengo, kwa sababu tumeamua katika manispaa yetu ya Shinyanga kwamba haya malengo lazima tuyatimize. Na tumeshuhudia faida ya miti na tumeshuhudia pia hasara za kutokuwa na miti. Kwa kipindi hiki cha msimu, baadhi ya wakazi wetu wamepata athari ya kuharibikiwa na majengo yao kuezuliwa kutokana na ukosefu wa vizuizi vya upepo kama miti ambayo tunaipanda. Sasa niombe tu kuelekeza wakazi wetu wa manispaa ya Shinyanga tuone umuhimu kabisa wa kuweka mazingira, hasa upandaji wa miti. Miti ina faida nyingi. Baadhi ya nyumba ambazo zimezuiliwa kwa upepo ni kwa sababu hapakuwa na kinga ambayo ingeweza kusaidia kuzuia hata huo upepo. Lakini pia miti husababisha chanzo cha mvua. Lakini pia miti huleta kivuli. Lakini pia miti.
Tumekuwa na changamoto lakini pia tuna mafanikio. Umesikia takwimu alizosema mstahiki meya hapa. Mpaka leo hii tunajivunia kufikia asilimia 82 ya lengo ambao lengo hili tumepewa na serikali kuu kuhakikisha kwamba kila halmashauri nchini kila mwaka inapanda miti 1,500,000. Sasa utaona kwamba tumekuwa na mwendelezo wa kuvuka malengo, lakini sasa hivi utaona tunafanya upandaji wa urudiaji au urudishiaji, reforestation, kwa maeneo ambako miti haikukua vizuri. Changamoto yetu kubwa, tunapenda kutoa wito kwa wananchi kufika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, ofisi za mkurugenzi, na katika sehemu ya mapato yanayotokana na mazao ya misitu, sehemu hiyo inatumika kutafuta miti kwa ajili ya wananchi kupanda, ikiwa ni ile kanuni ya kimazingira ya mchafuzi hulipa au polluter pays principle. Kwa hiyo tunachokusanya kinachotokana na mazao ya misitu ikiwemo gharama za ukataji miti na kadhalika, kinarudi kwenye halmashauri. Kikirudi kwenye halmashauri kinatumika kama ruzuku kuhakikisha kwamba wananchi wanapata miti bure wanapohitaji kupanda.
Tukio hili tuliamua kulifanya kwa sababu tunatambua jitihada mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuhakikisha Tanzania inakuwa na mazingira bora ambayo itakuwa ni salama kwa kila mwananchi kuendelea kuishi. Kama tunavyojua, Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba swala la utunzaji mazingira linapewa kipaumbele. Kama tunavyojua, swala la mabadiliko ya tabia nchi limekuwa likiathiri maeneo mengi ya Tanzania. Tumeshuhudia hivi karibuni maeneo kadhaa mvua zimekuwa zikiharibu mazingira pamoja na kuharibu mali za wananchi pamoja na pia kusababisha vifo vya wananchi. Kwa hiyo kutokana na uhitaji mkubwa wa utunzaji wa mazingira katika maeneo yetu, tukaamua sisi waandishi wa habari kushirikiana ninyi viongozi pamoja na wananchi kufanya tukio hili la upandaji miti ambalo naamini litakuwa endelevu katika kuhakikisha kwamba manispaa yetu ya Shinyanga inakuwa salama muda wote.